Amen. Tumekuwa na mwendelezo mzuri sana wa mafundisho kwa habari ya ndoto, na kama nilivyoeleza kwenye ibada zilizopita ya kwamba ndoto ni moja kati ya somo pana sana ambalo hatuwezi tukakimbizana nalo tukalimaliza kwa wakati ambao tumeupanga, na ni kitu ambacho tutaendelea kujifunza day by day kadri siku zinavyozidi kwenda, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutajikuta tunajaribu kukava kwenye maeneo fulani muhimu ili uweze at least kupata picha fulani ya kitu ambacho aidha tunakizungumza, lakini eneo ambalo Roho Mtakatifu anataka kusaidie, kwa sababu ndoto ni lango, na nimejaribu kueleza hili kwenye ibada zilizopita. Ndoto ni lango la kiroho ambalo linatumiwa kiroho kwa ajili ya kupitisha ujumbe wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe, ili ufike kwenye mwili ama kwenye maisha yetu halisi ambayo tunayaishi. Kwa hiyo ni jambo la kiroho, na kama ni jambo la kiroho, maana yake halisi ni kwamba jambo hili lazima lishughulikiwe kiroho. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na tunabeba maana ya tafsiri kimwili ama tunatamani tutafsiri mambo haya kimwili, tutajikuta tunatoka kwenye ule ujumbe, kwa sababu ndoto imebeba tafsiri, lakini pia ndoto imebeba ujumbe. Sasa tukizungumza kwa habari ya tafsiri, tunazungumza kwa habari ya maana ya ndoto. Ukisema nitafsirie ndoto, maanake nipe maana ya ndoto. Lakini ukisema tunazungumza pia kwa habari ya ujumbe, ujumbe ni maelekezo. Sasa ni vitu viwili ambavyo vimebebwa na ndoto. Sasa wengi huwa tunajisahau, tunaishia kwenye kutaka maana ama kutaka tafsiri, lakini tunashindwa kujua ujumbe. Sasa maana pekee haitakusaidia kushinda kwenye ndoto, ama tafsiri pekee haitakusaidia. Sasa wengi huwa tunatamani kuishia hapo, na tunajikuta tunaingia kwenye mahangaiko sana ya kutaka kujua maana ama tafsiri. Tunatafuta kwa watu, wakati mwingine watu ambao sio sahihi. Unamsimulia tu mtu, unamhadithia tu mtu, unatamani ya kutafsiria ama akupe maana. Wakati mwingine unajikuta unapata maana ya kimwili, sio tena ya kiroho, na unajikuta utakapochukua hatua unaingia kwenye anguko. Watu wengi sana sasa hivi, I can explain, wamepotea katika mazingira fulani kwa sababu ya kupata maana tofauti na kilichokusudiwa kwenye ndoto, ama kupata tafsiri tofauti na kilichokusudiwa kwenye ndoto. Wengi sana tumeshawapoteza, na wengi sana wameshapoteza mambo mengi kwa sababu ndoto imebeba ujumbe, sio tu tafsiri. Ndoto imebeba ujumbe, ndoto haijabeba tafsiri. Unaelewa kwamba tafsiri inaweza kuwa connected na ujumbe, na ndio maana ndoto ina package ya hivi vitu viwili. Ndoto ina tafsiri ama maana, lakini pia ndoto ina ujumbe au maelekezo. Lakini ukikosa kujua ujumbe ama maelekezo ya ndoto, hakuna faida ya hiyo ndoto, kwa sababu ndoto imebeba ujumbe. Kwa hiyo ni lazima ujue ujumbe uliobebwa na hiyo ndoto. Narudia kusema hivi, ndoto ni lango la kiroho ambalo linatumiwa kwenye ulimwengu wa kiroho kupitisha ujumbe wa kiroho ili utufikie sisi. Kwa unatakiwa uelewe kwamba huu ni ujumbe wa kiroho ambao umepita kwenye lango la kiroho. Manake hata tafsiri yake inabidi iwe ya kiroho. Tafsiri ama maana ikiwa ya kiroho itakupa ujumbe wa kweli ambao utakusaidia kuchukulia hatua ili uweze kufanikiwa kwenye hiyo ndoto. Sasa nilikuonyesha ndoto kadhaa kama 5 6, nilikuonyesha kadhaa ambazo zimebeba maana ya kurudishwa nyuma ama kukwamishwa kimaendeleo, kushindwa kuendelea mbele. Ndoto mbalimbali ambazo tumeziota. Kama haukukutana na huu ujumbe, unaweza ukarudi nyuma kidogo. Kuna somo ambalo nimefundisha kama siku kadhaa, inaweza ikakusaidia. Inaweza ikakusaidia kwa sababu leo nataka ni concentrate na namna ya kuomba. Kuna hatua muhimu ambazo zinaweza zikakusaidia kuomba, kwa sababu watu wengi sasa hawaelewi. Okay, nimeshaota ndoto, what next? Na nafanya nini? Na kama kuomba, naombaje? Hatua za maombi zikoje? Kwa sababu maombi yanatofautiana. Maombi hayafanani, yanatofautiana. Huwezi ukaomba kwa mfumo wa chakula, kuombea chakula, maombi ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ya kulala, kuna maombi ya kuamka, kuna maombi ya chakula, kuna maombi ya kumaliza mwaka, kuna maombi ya kuanza mwaka, kuna maombi ya vita, kuna maombi ya kupata kazi. Yaani kuna maombi ya aina mbalimbali, na aina hizi za maombi zinajengwa na content iliyo ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliyo ndani ya maombi. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema sana. Kinachofanyika hapa na hata mafundisho ya mara kwa mara ambayo tunaendelea kuyatoa, lengo kubwa ni kuhakikisha tunaimarisha, lakini pia tunatengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kwa hiyo swala la ndoto, swala la kujua kuomba, swala la kufahamu ndoto na vitu vingine vyote hivyo, kikubwa zaidi ni kuona namna gani tunakuwa karibu na Mungu, kwa sababu hakuna msaada utaupata kwingine nje ya Mungu. Vinginevyo utapata msaada ambao sio sahihi, na huo msaada ambao unaupata nje ya Mungu ni msaada ambao unakutengenezea shimo mbele yako. Kuna siku utatumbukia.
Alafu ndio utakuja kumuhitaji Mungu wa kweli. Lakini kwa nini sasa usubiri mpaka utumbukie? Kwa nini kutafuta plan B wakati plan A ipo na inatutosha kabisa? Mungu yupo na anasikia. Neno lake linasema sikio lake sio zito. Tatizo ni wewe, maovu yenu yamewafarakanisha na yeye, lakini sikio lake sio zito na mkono wake sio mfupi. Manake the issue ni kuona namna gani sisi tunakaa katika maisha ya utakatifu, tunakaa katika maisha ya kumpendeza Mungu, alafu tukiomba mambo yanatendeka na mambo yanatokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima tutengeneze mazingira kulizingatia. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu hata maombi ambayo unaenda kukufundisha hatua ambazo zitakusaidia kwenye maombi, ni lazima ujikite kuwa karibu na Mungu. Ni lazima umfanye Mungu wa kwanza kwenye maisha yako, awe number one, priority ya kwanza. Usiwe na plani zingine ya kwamba nikasome nyota kwa mtu, ya kwamba nikafanye hiki akanitazamie hiki akanionyeshe. Yaani kuna watu mpaka leo hii bado wanaishi hayo maisha. Nataka nikwambie, unajitengenezea shimo ambalo utakuja kutumbukia mwenyewe, utakuja kutumbukia mwenyewe na itakuwa too late, kwa sababu bado unakuja kusema ningejua, ningejua, light ningejua, lakini inakuwa too late. Umepoteza muda, unapoteza mali, unapoteza watu, unapoteza vitu vingi sana. Yesu atusaidie hapo. Kwa kama utakuwa unahitaji ushauri wa kiroho pia, utakuwa unahitaji maombi na maombezi, maelekezo zaidi kwa habari ya hivi vitu, usisite kuwasiliana na sisi. Naelewa kabisa wakati mwingine kiwango chako cha uelewa labda kwenye hili jambo unatamani kuelewa zaidi, unatamani kupata maarifa zaidi. Ndio elimu ambazo tunaendelea kupeana za kiroho. 0758 70 8804. Mungu akusaidie sana. Nataka sasa nikupeleke kwenye hatua ambazo zitakusaidia kuingia kwenye maombi, ama hatua zitakazokusaidia kwenye maombi yako, namna ambavyo unaweza ukaanza kuombea ndoto ambazo unaziota. Ndoto ambazo unaziota. Kitu cha kukukumbusha na kitu cha kuzingatia, unatakiwa ujue kwamba ndoto haitatuliwi kwa maana ama kwa tafsiri peke yake. Ndoto inatatuliwa kwa maelekezo ama ujumbe ambao unatakiwa ufuate. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mifano kadhaa ambayo kwa sasa sina muda wa kuielezea hapa, lakini kuna mifano kadhaa ambavyo unaona namna Yakobo aliota wakati amelala pale kwenye lile jiwe mahali pale, namna ambavyo Farao aliota, namna ambavyo Nebukadreza aliota na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kukizingatia ni maelekezo ya kufuata kwenye eneo la ujumbe, na usibaki kwenye tafsiri ama maana peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatua za kuzingatia, jambo la kwanza, hakikisha umeokoka. Hakikisha umemkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Hakikisha unaishi maisha matakatifu ili uweze kuona namna gani utapambana na hizi ndoto, kwa sababu ndoto hauwezi ukazizuia we kuota. Hili ni lango linatumiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto utaota tu, na kama hauoti pia ni tatizo. Nitakufundisha wakati mwingine, kwa sababu lango lako la ndoto linatakiwa liwe wazi, kwa sababu usiwaze tu kwamba shetani anapitisha mataarifa yake, shetani anapitisha vitisho vyake, lakini unatakiwa uelewe kwamba Mungu pia anatumia lango la ndoto katika kukupasha habari kwa mambo yaliyopo, yanayokuja pia na hata yaliyopita. Mungu pia anatumia lango la ndoto. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba lango la ndoto halitakiwi kufungwa kwako, linatakiwa liwe wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa kabisa wakati mwingine shetani atapitisha mambo yake ya kututia hofu, ya kututia mashaka. Sasa ndo maana nataka nikupitishe kwenye namna ya kuomba ili ndoto za shetani, ndoto za adui zinapokuja ujue namna gani unapambana nazo, lakini pia ndoto za Mungu zinapokuja ujue namna gani unaweza ukazipokea. Jambo la kwanza, hakikisha umeokoka, kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha matakatifu yatakuondolea hofu, lakini pia yatakupa haki ya wewe kusogea mbele za kiti cha enzi na aidha kuclaim. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa habari ya kutaka jambo fulani ambalo aidha umeliona kwenye ndoto. Nenda kamuulize Yakobo, alikuwa na hii taarifa, akaona namna gani malaika wanapanda na kushuka mahali pale mpaka akapabadilisha jina kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa nimetambua kwamba hapa ni lango la Mungu. Tunaelewana vizuri. Kwa maisha ya wokovu, usije ukajaribu kupambana na ndoto kama haujaokoka, kama haujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hauishi maisha matakatifu, kwa sababu hiyo ndoto itakufuatilia tu. Mnaota ndoto, roho za mauti zinawafuatilia, sijui aidha umekufa wewe au amekufa mtu unayemjua manini, ndoto za ajali, ndoto mbalimbali mnaziota. Hautaweza kuzishinda hizo ndoto kama hautakuwa upande mmoja na Mungu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tumia damu ya Yesu ili uweze kujifuta na kujitoa kwenye channel zao na kujitoa kwenye mifumo ya kiukoo, kwa sababu ndoto nyingi na vitu vingi vinatengenezwa kwenye ndoto vinatokana na mifumo ya kiukoo ambayo tumetoka. Ile swala la kuota bado unasoma, swala la kuota huko nyumbani na umeshahama, umeshatoka huko, swala la kuota kuna vitu tu vinakuvuta mazingira fulani ya kale ndo unayaota, mara sijui unalishwa chakula, kuna makorokoro mengi sana ambayo unayaota. Nataka nikwambie ni maroho ya kiukoo sometimes ndo yanachukua nafasi kubwa sana kukutengenezea hizi ndoto. Sasa damu ya Yesu itakusaidia. Biblia, neno la Mungu kwenye kitabu cha Waebrania inatuambia nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Manake damu ya mwanakondoo ndio inaweza ikakusaidia kujifuta kwenye channel zao, lakini pia kujitoa kwenye mifumo yao. Kitu cha tatu, tumia jina la Yesu katika kukiri ushindi. Ndio jina pekee ambalo tumepewa. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza hivi, jina pekee tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Jina la Yesu ndo ngome imara, jina la Bwana ndo ngome imara. Manake unapotumia jina la Yesu katika maombi ya kuomba kwa habari ya ndoto zako, unakuwa unakiri ushindi, lakini pia na mabadiliko ndani yako. Kitu cha nne, achilia sadaka madhabahuni, sadaka ambayo inapiga kelele, kelele ya ushindi wako. Sina muda hapa, lakini ukienda kusoma habari za Eliya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza nadhani, habari za Eliya, namna ambavyo alikuwa anatengeneza ile hali ya kumtambulisha Mungu wake mbele ya Mungu Baali. Ilifika mahali akasema sasa no way out, siwezi nikaendelea kuongea na mkanielewa, kwa sababu nimeongea sana lakini hamnielewi na watu hawa hawanielewi. Lakini ifike mahali sasa basi tumtangaze Mungu wetu, nyinyi muelezeni Mungu wenu na mimi nimueleze Mungu wangu. Kwa lengo gani? Kwa habari ya sadaka. Toeni sadaka, muiteni Mungu wenu alambe sadaka, lakini pia na mimi nitatoa sadaka, nitamuita Mungu wangu. Mabaali wakaona jambo hili ni jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine vita katika ulimwengu wa kiroho kwenye eneo la ndoto huwa linatatuliwa na sadaka. Haikwepeki. Ushindi wa ndoto upo kwenye maombi na sadaka pia. Ni vizuri na ni vyema sana kuachilia sadaka zako. Umeoteshwa kitu kizuri, unaona kabisa unatakiwa uvuke mahali, achilia sadaka. Kuna jambo linakukwamisha na umeliona kwenye ndoto linakuzuia, achilia sadaka ambayo itaambatana na maombi yako yatakayoenda kufungua mlango wa kiroho utakao kuvusha hapo. Na uhakika tumeelewana. Na uhakika tumeelewana. Mungu akubariki sana. 0758 708804. Labda unahitaji maelezo zaidi ama maelekezo zaidi, tuko hapa pia kwa ajili ya kukupa hizi taarifa na hizi habari za kiroho. Tuko hapa pia kwa ajili ya kutengeneza na kujenga na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Unapendwa na Bwana Yesu, na nikutakie wakati mwema. Shalom.
Yesu, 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 wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu, uwe kila kitu. Yesu, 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 wewe mwana wa Mungu, je, waweza kuwa kila kitu kwangu? Yesu,